KTN News.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo zaidi ya walimu wakuu 10,000 wa shule za msingi wamewasili katika kaunti ya Mombasa kwa ajili ya kongamano la kila mwaka litakalodumu kwa juma moja. Akizungumza na wanahabari, viongozi wa muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA wamesema kwamba wanapinga wito wake katibu mkuu wa muungano wa walimu KNUT wa kuwa na mgomo dhidi ya tume ya walimu kuhusiana na uhamisho wao.
Mwenyekiti wa KEPSHA Shem Ndolo amesema kuwa KNUT imeshindwa kuelezea kuhusiana na matakwa yao na hivyo itakuwa vigumu kwao kuunga mkono mgomo huo unaotarajiwa kuanza mwezi ujao.
And for that matter, I want to say KEPSHA as an association cannot join any bandwagon without clear explanation why we are going on strike. But if issues are at the table and we also digest that they are genuine, I'm a member of KNUT. I'm subscribing. A staunch member. I'm giving them a lot of money. It is my union. But when you talk of like the localization and appraisal, things that are in place and things that can be put on a table and people agree, and also a policy. Ladies and gentlemen, are we honest in the mind?
Hata hivyo, wamewataka KNUT na tume ya uajiri wa walimu kuwa na maridhiano.
But if the agenda is not set well, then we as heads of institutions, we may disregard it because you have not convinced us. Let them sit down at the table with the TSC for the grievances that they have. If they fail to air them well, then they may rethink about it.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhutubia kongamano hilo la 14 mnamo siku ya Jumanne katika taasisi ya Sheikh Zayed. Kumekuwa na pilka pilka za matayarisho ya ufunguzi rasmi huku walimu zaidi wakiendelea kufurika. Ndolo alikuwa ameandamana na naibu kamishna wa gatuzi dogo la Kisauni Kipchumba Ruto aliyewatahadharisha walimu na tabia za usiku.
And they should not fall prey to even the slay queens who normally around pursuing the teachers, think that they'll be having money to fleece them. We shall protect them. And all the officers will be everywhere. And teachers, please, they should go to safe places, especially in Mtwapa, Mombasa, and other places. They should not go to maybe slum areas, even if the money is very less, even for accommodation. They should go to a decent place.
Ndolo ameongeza kuwa majadiliano ya kongamano hilo yatalenga zaidi uendelezwaji wa elimu nchini. Tobias Chanji, KTN.